Kabla tujaanza leo kipindi chetu, hebu niwaalike watoto wazuri mlioko pale nyumbani na hapa studio tuweze kuomba, alafu tuendelee na vipindi. Tufumbe macho tuombe. Baba Mungu, tunasema asante kwa kutupatia kipindi kingine kizuri. Leo tunaenda kujifunza stadi za kazi pia kwa njia ya mikono. Hebu tusaidie tukafanya kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Mpendwa mtizamaji ulioko pale nyumbani na popote pale ulipo, tunaenda kujifunza aina za mapambo kwa njia ya mikono, na katika sanaa hii kuna vifaa mbalimbali, na kama unavyoona hapa kushoto kwangu nina mashine. Hii ni mashine ya umeme. Mashine hii inaitwa glue gun, na hii glue gun huwa ina gundi yake nzuri kabisa na inaitwa gundi ya umeme. Na hii gundi huwa inachomekwa hapa kwenye hii mashine kama unavyoona, na inaunganishwa kwenye umeme, na inapounganishwa hichi kibati unachokiona kinakuwa kinapata moto. Kwa hiyo ikishapata moto, gundi hii inakuwa inalainika, ni kama unavyoona mshumaa unavyowaka, na hatimaye unakuwa una ule maji maji yake yale yanakuwa ya moto, na hii ndivyo ilivyo. Lakini pia katika sanaa hii tuna gundi nyingine ambayo inaitwa glue stick, na hii kazi yake ni kugundishia karatasi. Na pia kuna gundi nyingine, na wapo watu wengine wanatumiaga gundi ya maji, lakini naomba nikushauri pale, wewe mwalimu, wewe mtoto, usipende kutumia gundi ya maji kwa sababu ina haribu karatasi na karatasi inakuwa kama imepata maji. Lakini gundi nyingine nzuri zaidi ambayo wakati mwingine inatumika ni ile gundi ya mbao ambayo tunaita koro wood. Kwa hiyo ile nayo ni nzuri sana katika sanaa hizi za mikono. Lakini pia kuna visu kama unavyoona visu hivi vya mikono, unavisukumiza tu, unavisukumiza alafu unakuwa unakatia karatasi au kama kuna kitu ambacho unakitengeneza unakatia. Lakini pia katika sanaa hii tuna mikasi. Mikasi nayo inatumika kwa ajili ya kutengenezea ili ua lako au kitu chako kizuri kiweze kuonekana. Lakini pia penseli kwa ajili ya kuumbia kitu fulani au ua fulani ili iweze kukata vizuri. Lakini juu ya penseli tunatumia lula, kwa sababu mara nyingi sanaa hii huwa inatumika kwa vipimo. Lakini pia kama utakuwa unapenda kutumia rangi, hapa mimi najaribu kuweka makapeni kwa sababu kuna ua tutakalotengeneza au kuna mnyama tutakayemtengeneza, nitatumia makapeni badala ya kutumia tu karatasi zote. Lakini pia wakati mwingine tunatumia stapler, na hii stapler kazi yake ni kubana kitu ili kuwe mahiri zaidi. Na hii stapler huwa ina pini zake, na hizi pini tunakuwa tunaziweka ndani ya stapler, alafu kisha tunatumia. Sasa cha mwisho kilichopo hapa unakiona ni kikombe. Hichi kikombe sio kwa ajili ya kunywea maji, ila kwa sababu ni sanaa, kwa sababu kama utakuwa una bikali itakuwa ni nzuri, lakini hii sisi tutatumia kwa sababu ya duara, hatuna duara. Kwa hiyo tutatumia hii kwa ajili ya kuchora duara letu kwenye ua fulani au kwenye nyama fulani au kwenye kitu fulani ambacho unatamani kukiona. Kwa hiyo nakukaribisha mtoto mzuri na watoto hapa studio wote nawakaribisha tutakapoenda kuanza pambo letu la kwanza, na Mungu awabariki. Je, mpo tayari?
Ndio.
Basi wakaribisheni wale watoto waliopo kule nyumbani ili tuweze kuanza kazi zetu za sanaa za mikono au tunasema handicraft, ili waweze kufaidika. Wakaribisheni watoto wazuri kule nyumbani.
Karibuni.
Asante sana watoto wazuri. Sasa tuanze na kitu kimoja kizuri, tuanze na jua. Kwenye sanaa yoyote, unapotengeneza kitu fulani na idea yako inasema labda kitu fulani, ukikosea hicho kitu inakuwa ni kitu kingine. Sasa leo nataka niwaonyeshe kitu cha pekee pamoja na watoto wangu hapa studio, ya kwamba tunaenda kutengeneza jua, lakini ukilikosea hilo jua au kwa taswira ukiliangalia inaweza likawa ni sunflower. Kwa hiyo watoto hapa studio nawakaribisha, tunaenda kutengeneza jua.
Mtoto mmoja mmoja karatasi, na katika jua letu tutakalotengeneza leo linatumia rangi tatu. Tutatumia rangi hiyo ya njano, tutatumia rangi nyekundu, tutatumia pia na nyeupe. Lakini pia kwa sababu ya urembo tutatumia makapeni ili kuremba majina ya hawa watoto. Karibu rafiki yangu, na mimi ya kwangu hii hapa. Karibuni sana watoto, tunapoenda kwenye sanaa zetu hizi. Ngoja niweke hapa kidogo. Haya, sasa watoto wote, na wewe kule nyumbani kama una karatasi yako, sasa andaa tunachoenda kukifanya. Haya, wote tumeshika karatasi. Sasa tukunje hivi kati kwa kati. Safi sana, taratibu, lakini kwa uhakika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tunatafuta miale ili tuone hiyo miale inakaaje. Shamaliza, twende hatua ya pili. Tunaenda hatua nyingine ya tatu. Asante sana pale. Ya tatu. Unaweza ukafanyia hapa chini kidogo. Ehe, safi. Wote tayari eh? Twende hatua ya mwisho ya nne. Nenda hatua ya nne ya mwisho kabisa pale. Hii meza ipo kwa ajili ya kunyoosha vizuri kabisa. Sasa tulisema kwa sababu hatuna bikari, lakini tutatumia kikombe chetu kama kutafuta duara iweze kuwa nzuri. Tunachukua kikombe chetu pale, alafu hapa tunazungusha na kila mtoto atazungusha. Sawa watoto wazuri? Haya, kila mtu achukue hapo, zungusha vizuri kabisa hapo. Safi kabisa. Mwingine hakikisha umezungusha vizuri na unatumia penseli. Tayari eh? Na wewe hapo zungusha, kisha kwenye engo hii hapa, hii hapa weka, sogeza. Zungusha. Wote tayari? Safi. Wala usiogope. Na wewe mtoto mzuri, fanya mazoezi pale nyumbani. Sasa tukishamaliza hivyo, tunachukua hii engo hapa ulioweka. Sawa watoto wazuri? Unachukua hii engo, unaleta penseli yako mpaka hapa katikati. Alafu unachukua tena hii hapa, unapeleka pale kwenye engo. Ukimaliza, unachukua na mkasi. Kila mtu ajaribu kufanya. Hakikisha hapo umeshafanya vizuri kabisa. Alafu nitawapa sample hii ili muweze kukata upate miale ya nini? Ya jua. Nafikiri pale nyumbani mtoto mzuri unaniona, nimeshakata hivi, nimeshapata miale. Sasa kwa hiyo tunalikunjua vizuri taratibu taratibu, na mwishowe inapatikana miale ya nini? Ya jua. Sasa nawapa hawa waweze kutumia sample. Nimeikunja tena kama ilivyokuwa mwanzo. Safi, hiyo imetoka vizuri, sio mbaya. Hiyo imekaa vizuri. Na wewe tumia pale, pimisha kama umepatia. Na wewe hapo safi. Alafu unachukua mkasi. Huyu rafiki yangu ameweza. Wewe kweli wewe ni mtundu. Safi. Engo mpaka engo. Nani mwingine tayari? Kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono. Safi. Ameweza. Sasa kunjua, waonyesha watoto wazuri kazi ulioifanya ionekane miali. Kata engo. Kata engo. Hii.
Ongeza nguvu. Tayari. Haya, waonyeshe watoto wazuri kule. Safi sana. Aliyekuwa amemaliza unaonyesha watoto wazuri kule. Wakati mwingine ukiona kama mkasi au kutoshi, unachukua kile kisu chako kizuri kabisa unakitengenezea na unakwenda kwenye kona mpaka kona, unakata moja, unakwenda ya pili, na inakuwa kazi yako umeifanya vizuri kabisa. Ukimaliza unatoa pale hizi hapa, alafu unakuwa unaonyesha ya kwamba umeweza. Haya, dada yako hii hapa, safi. Na wewe umemaliza, hebu waonyeshe kule watoto wazuri ulivyofanikiwa. Ndio. Haya, watoto wazuri, waonyesheni watoto wenzenu jinsi gani mlivyotengeneza hiyo miale. Nyanyua juu kidogo waone pale mtoto. Safi. Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine. Tunaenda kwenye hatua nyingine. Kwa karatasi yako nyekundu, wakati mwingine unaweza ukatumia hata karatasi ya rangi ya orange. Tutatumia hii moja inatosha. Sawa eh? Sasa tunaenda kutengeneza kitu kimoja cha pekee ambacho kinakaaga katikati ya jua. Unakunja karatasi yako mara tatu, hii inatosha. Alafu baadaye unaikunja tena hapa. Ukipata kikombe kama hiki unakiweka hapa, alafu unachora vizuri duara lako pale, alafu baadaye tunakata, kila mtu atakuwa amepata cha kwake. Sasa tunakata. Sawa watoto wazuri, naomba mkasi. Sasa unakata vizuri, unafuatisha kama tulivyosema, penseli kazi yake ni kurahisisha kazi yako ili iweze kwenda vizuri. Kwa hapa kila mtoto atapata kiduara chake, alafu atatengeneza nini kinachotokea pale katikati ya jua. Sawa watoto wazuri? Haya, kweni na amani tu hapa, mtapata, kila mtu atapata cha kwake. Sawa eh? Haya, huyu hapa anapata cha kwake, wewe cha kwako, na wewe cha kwako, na wewe cha kwako, na wewe cha kwako, na wewe cha kwako. Sasa tunafanyaje? Unachukua ili jua lako, kila mtu achukue jua lake. Sasa tunaenda kutumia ile gundi yetu tuliyosema ya glue stick. Kama hauna gundi hii unatumia ile gundi ya mbao, lakini kama hauna gundi ile ya mbao unaruhusiwa kutumia gundi ya umeme. Sasa kila mtu azungushe hichi kinani chake, anazungusha gundi taratibu kabisa, yani taratibu kidogo pale kwa uhakika, alafu unaweka katikati. Sawa watoto wazuri? Haya, chap chapu. Haya, ukimaliza mpe mwenzako. Vizuri kabisa. Baada ya hapo tutaenda hatua ya mwisho kabisa. Waonyeshe watoto wazuri ilivyopendeza. Safi. Mpe mwingine pale. Chap chap. Imeharibika. Haya, unganisha vizuri. Chap chap. Zungusha chap chap. Rudisha kwa nyuma. Mwingine. Sasa hatua ya mwisho tunaenda kulionyesha jua letu linakamilikaje. Unachukua karatasi yako nyeupe, alafu unachukua ule mwali wako mzuri kabisa, alafu unaweka katikati. Sasa nampatia kila mmoja karatasi yake nyeupe, karatasi nyeupe, karatasi nyeupe, na wewe karatasi nyeupe, na wewe karatasi nyeupe. Wote mna karatasi eh? Na wewe rafiki yangu pale. Chap chap dadangu. Haya, tayari. Haya. Wote tayari eh? Sasa naenda kuwaonyesha kingine, hatua ya mwisho kabisa, ili kila mtoto aone jua lake limekuwaje.
Waje na wale waliopo kule nyumbani. Sasa hatua ya mwisho tunachukua hili jua letu kule nyuma, unazungusha, unaweka gundi yako vizuri kabisa, aidha ya umeme au ile ya mbao, alafu unaweka kati kati. Kwa umemaliza, unaweka vizuri, alafu hatimaye inatokea kama hivi. Haya, kila mtu afanye hapo chapchapu. Weka chapchapu hapo. Tena yule pale. Waonyeshe watoto wazuri kule waone jua lako. Safi. Sasa tunakwenda hatua ya mwisho ili jua lake lionekane linang'aa kiasi gani. Kwa hiyo naonyesha pale watoto wazuri kule nyumbani. Safi. Kwa hiyo jua lako litakuwa namna hii. Sasa tunaenda kumalizia. Unaitwa nani mtoto mzuri? Anaitwa Miraji. Sasa hapa namchora Miraji ili aweze kung'aa vizuri. Anaitwa Miraji, eh? Sawa. Sasa hapa nimemchora Miraji vizuri na anatabasamu. Hebu furahia kidogo. Mtoto mzuri umefurahia. Sasa ni wakati wa kuchora ile miale. Tunaweza tukaweka kwa mistari au kupindisha kidogo. Kwa hiyo inategemea na wewe mtaalamu unatumia utaalamu gani. Na kila mtoto hapa atatengeneza miale yake, lakini hapa ni kwa tu unatoa mfano ili uone. Miraji waonyeshe jinsi chako ilivyokuwa nzuri. Ehe, na huyu hapa unaitwa dada nani? Anaitwa Rebeka. Na pia utamuona Rebeka na macho mazuri yanayong'aa. Rebeka, eh? Ehe, Rebeka. Tengeneza miale yako. Umemwona Rebeka anavyotabasamu? Mwali wake wa jua umekuwa hivyo. Tengeneza, jifunze kidogo na wewe. Kila sasa mtu kama unaweza. Unaitwa nani? Nani? Shelimaya. Huyu anaitwa Shelimaya. Hebu tumjaribu naye macho yake yakoje Shelimaya? Safi. Shelimaya. Shelimaya. Wow, huyu ndio Shelimaya. Na wewe weka miale yako. Ukimaliza miale yako waonyeshe kule watoto wazuri kazi ulioifanya. Safi. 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 Na hili ndio jua letu. Kwa hiyo na wewe mtoto mzuri, na wewe mwalimu uliopo pale, utakapokuwa unatamani kutengeneza jua lako, zipo njia nyingi za kutengeneza jua, lakini hili ni jua tunavyotengeneza kwa mfano huo. Hebu waonyeshe watoto wazuri kule, nyanyua juu. Safi. Na wewe unaitwa nani? Jina lako ni kulembee vizuri. Charity. Huyu anaitwa Charity. Hebu niangalie macho yake kidogo, ni madogo madogo. Hebu tuone macho yake yatakuwa madogo madogo. Anaitwa Charity. Wow. Waonyeshe na kule watoto wazuri wanaotuangalia. Wow. Hebu tujipigie makofi kidogo. 1, 2, 3. Na hilo ndio jua letu, na huu ndio mwisho wa sanaa yetu ya kutengeneza jua kwa njia ya mikono. Mungu awabariki, tunawatakia baraka tele. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine ya sanaa nyingine. Mungu akubariki. Tuambie bye.
Bye.
Haya, tuombe tena. Baba Mungu, asante kwa kipindi hiki. Umeona watoto wako wametengeneza jua, na tunaamini ya kwamba kwa sababu wewe ni jua la haki, huangazia waovu na pamoja na wema, lakini tunaomba hilo jua likatuangazie na tukapate neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Ushirikiano muhimu, umoja wetu ni nguvu. Kama tukivuta pamoja, kuimba, kuomba, kusoma neno, Tuvute, tuvute, tuvute,
Pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute.
We.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, wazazi, walimu, pamoja tuvute.
Tuvute, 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 We.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu. Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu.
Rafiki, pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute.
Tuvute, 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 We.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, wazazi, walimu, pamoja tuvute.
Tuvute, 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 We.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, wazazi, walimu, pamoja tuvute.
Tuvute, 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 We.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.